Shida nini?
Aisee jamangu aisee. Yaani huko ndani hata palaliki aisee jamangu. Kila nikijigeuza hivi namuona mama chanja wangu. Nikijigeuza hivi namwaza mama chanja wangu. Nikaona ta bora nije hapa nikeshe mpaka asubuhi pakuche unipeleke kwa mama chanja wangu aisee. Unipeleke nikamuone mama chanja wangu, nimemisi mama chanja wangu aisee jamangu aisee. Hapa hapalaliki hapo ndani. Ningekuwa na remote mimi ningeliwind nikapeleka mbele. Nikaplay, nikafanya asubuhi pakuche. Yaani ili unipeleke tu kwa mama chanja wangu aisee jamangu, yani siwezi kukaa bila kumuona mama chanja wangu kiru. Hey.
Kwa hiyo umeona bora uje ukae hapo, uone tayari giza lishaingia sasa hivi. Eh? Sasa hivi ni usiku, wenzako wamelala, wewe umekaa nje. Au ushakuwa mlinzi siku hizi mwenzetu? Sasa hivi ni usiku wa manane, ushaingia sasa hivi, eh? Afu umekaa nje. Wakikuiba?
Ura, hata wakiniiba shauri yao aisee jamangu aisee. Mimi namwaza mke wangu mama chanja hapa nasubiri pakuche tu. Aisee jamangu. Hey. Ili giza ili ingekuwa na uwezo ningeligeuza geuza hapa kawa na mwanga hapa, ningeongea na mwezi, nikaongea na nyota hapo, nikaziunganisha unganisha, zikatoka cheche hapa, cheche, zinatoka cheche, panakuwa panawaka hapa. Pakisha waka yani panakuwa mchana kweupe asubuhi kabisa, unanipeleka kwa mama chanja wangu aisee. Wewe nenda kalale tu aisee, niache hapa asubuhi pakuche unipeleke kwa mama chanja.
Sawa, najua umemiss sana mama Chanja. Ila wakati kama huu tukalale kwanza ili kesho pakikucha, nikupeleke kwa mke wako.
Ah, wewe nenda kalale tu aisee. Subiri pakuche unipeleke tu kwa mama chanja. Kalale tu jamangu aisee, usihangaike jamangu. Mimi niko hapa. Kalale tu.
Twende ndani kulala. Twende ndani.
Eh?
Sasa hivi ni usiku sasa hivi. Tutakuwa ndani.
Wene! Wene! Aisee, mtoka ndani haraka haraka bwana unipeleke kwa mke wangu kumeshapambazuka. Ene! Unakuja vipi aisee? Unakaa ndani kama mtumbo aisee jamaa wangu aisee. Hem toka nje bwana. Toka twende bwana kwa mama chanja wangu aisee. Aisee, yani mtoto wa kiume unajipodoa podoa unajilepa, unakaa ndani kama mtoto wa kike aisee jamaa wangu aisee. Pale tunakwenda ni kwangu kwenye mji wangu. Usifikiri pale tunaenda kuoa. Hatuendi kuoa pale, tunaenda kwenye mji wangu. Wewe mbona unakaa ndani aisee jamaa wangu aisee? Hem twende mara moja bwana.
Ah, Chali. Mbona haraka hivyo? Ha? Kule kwa mke wako utaenda tu. Ila una moyo?
Moyo nao aisee. Na moyo na filigisi maini bandama na mapupu. Vipi aisee unataka unipeleke buchani ukanikatekate ukauze supu nini wewe?
Na maanisha una kifua?
Hey, hey, kifua nacho. Tena na kifua, ukisikia kifua, hichi ndo kifua kikuu. Kama unasikia kifua kikuu, kifua kikuu, hichi ndo kifua kikuu. Hichi bonge la kifua. Hapa nina six pack na kifua unasema chali yangu unione aisee na kifua hapa.
Sawa, tunaenda kwa mke wako. Nachotaka kukuasa. Tukienda kule tuliza mapepe.
Eh?
Acha mawenge. Umenielewa?
Kiru, wewe una kideri nini wewe? Yaani kwangu unanipangia? Unanipangia kwangu mimi? Yaani kwangu unanipangia masharti ya kuishi? Mbona mimi nimekaa kwako hapa sijawahi kukupangia kitu chochote aisee? Usinipangia masharti ya kuishi kwangu. Mbona unaanza kunipanda kichwani aisee? Usinipangia masharti kwa mji wangu. Hebu twende kwa machacha bwana.
Ah, sawa tunaenda ila utaenda kujionea mwenyewe utakachokiona kule kwa mke wako. Sio umenielewa? Sio umenielewa?
Twende bwana, twende usiletee mambo ya kijinga, twende bwana. Unanipangia masharti kwa mji wangu aisee.
Narudi mtaani, mambo yamebadilika, so kama zamani.
Wewe vipi aisee jamaa wangu aisee? Sio shida zangu.
Nataka niwahi fasta maskani,
Jamaa wangu, mbona tunainamishana aisee?
Subiri sasa bwana Chali.
Eh.
Unapona hapa? Hapa ndo nyumbani kwako.
Wewe.
Sawa eh? Unamwona yule pale Mwedela yule? Yule ndo mkeo. Ehe. Afu yule mweupe mweupe ndo bwana yake unaoishi naye sasa hivi.
Wewe bwana, acha ujinga wewe. Hapa sio kwangu wewe. Labda tu nikwambie kitu. Umemwona yule mwanamke yule alivaa dela? Yule ndo mimi. Umemwona na yule mwanaume pale wanaagana, wanakumbatiana, wanaagana. Yule ndo mume wangu, tunaagana pale, mume wangu anaenda kazini.
Wewe Chali. Hebu rudi Tanzania bwana. Eh? Mambo gani haya? Nakwambiaje? Yule pale alivaa dela ndo mkeo. Afu yule mweupe mweupe ndo bwana yake unaoishi naye sasa hivi.
Wiwi, kweli.
Ehe.
Haisi jamaa wangu kweli. Yesu na Maria sioni mbele. Kweli yule ni mke wangu aisee. Na hapa ni kwangu aisee jamaa wangu aisee. Ina maana mama Chacha anasaliti mimi, anatembea na mtu mwingine. Mama Chacha hakusaliti mimi. Mama Chacha jamani.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Mama Chacha.
Uje unafaidisha watu eh? Hebu turudi nyumbani.
Twende nyumbani ni uje aisee.
Turudi nyumbani. Twende nyumbani. Twende.
Mama Chacha anasaliti
mambo
Twende nyumbani.
kweli jamaa wangu aisee.
yamebadilika, so kama zamani. Nataka niwahi fasta maskani, Nikamwone mke wangu, nimemisi jamani. Ile ghafla naenda nashangaa, nakuta bongera njema wamekaa, kumbe nilivyomwacha amempata mwingine, wanaenjoy penzi lao.
Nimemkosea nini mama Chanja ise jamangu aise? Mimi nimehangaika naye. Ile nyumba nimejenga mimi kwa nguvu zangu. Leo yeye anakuja kweli kuja kukanya kamtoka ile katoto kadogo aise. Sijui ndo kaisa boy, sijui kaisa moi. Leo inaniuma aise. Kumbe mapenzi yanauma aise. Mimi nashauri mapenzi yangekuwa yanakaa kwa wauza chipsi, mapenzi yanakaa kwenye mabanda ya chipsi kule, ili mapenzi yawe yanatumia nauma kabisa, yawe yana vijiko. Mapenzi yanauma bwana, na tomato na pilipili kwa mbali na chachato. Mapenzi yakakae kwa wauza chips aise jamangu aise. Mapenzi yananiuma mama changu.
Taratibu taratibu taratibu. Pole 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 pole.
Mama changu.
Ah, Chali.
Chiru.
Nadhani umeshajionea mwenyewe. Eh? Kwa macho yako mawili. Eh? Kwa upeo wa macho yako umeshamuona mke wako alichokuwa anakifanya yeye na bwana wake. Si umenielewa? Eh, kwa muda kama huu ni wa kutulia, kutuliza akili ili tujue tutafanyaje. Mambo yakishakaa sawa utarudi tu kwa mke wako. Si umenielewa?
Aise jamangu. Mke wangu mimi kweli mama Chanja kunifanyia vile. Nitaeleza nini wazee huko kijijini kule Moshi? Nikienda mwezi wa 12 kuhesabiwa Moshi kule nitaeleza nini aise jamangu aise?
Chali, uone unafaidisha watu. Unapiga kelele maana yake ni sasa?
Eti.
Muda kama huu utakuwa unyamaze, ukae kimya, utulie. Sasa unaona hii nyumba? Hii nyumba yako kuanzia sasa hivi. Jisikie kama uko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Sawa, ila mambo yakishakaa sawa, utarudi kwa mke wako. Si umenielewa?
Haina shida. Utasaidia nimpate mama Chanja yangu.
Utampata, utampata, utampata.
Haina shida.
Sawa sawa.
Nampenda mama Chanja aise jamangu.
Najua, najua, najua.
Niko chini ya matendeko yako aise jamangu aise.
Taratibu, taratibu.
Namtaka mama Chanja yangu aise, nampenda aise mama. Mapenzi yananiumiza aise.
Najua, najua. Najua. Sasa ngoja tulie.
Kumbe nilivyomwacha amempata mwingine, wanaenjoy penzi lao. Nguvu zinanisha, mimi nakosa cha kusema, machozi yantiririka, sijui nifanye nini. Mi mjera jera, mjera jera, mjera jera. Mi mjera jera, mjera jera, mjera jera. Mpenzi wangu nilivyomwacha amempata mwingine, wanaenjoy penzi lao.
Aise. Yaani mama Chanja kusaliti mimi. Upendo wote ule nilomuonyesha. Tumetoka mbali from zero to hero. Leo hii mama Chanja anasaliti mimi.
Nguvu zinanisha, mimi nakosa cha kusema, machozi yantiririka, sijui nifanye nini.
I can't believe my noise. Nilimpenda kikweli kweli. Anakuja kutembea na mtu ambaye hata eleweki, mtu nusu katoto kadogo. Da.
Jera jera,
Kiukweli mimi siwezi kukubali. Nikiwa kama mwanaume tena kidume shababi, nitajua cha kufanya. Nitajua cha kufanya, lazima nimpuruse puruse, nimpurue yale masikio na mpurua purua awe kama ni kuku mwenye kideri yule.
jera, mjera jera. Mpenzi wangu nakupenda wewe, tafadhali naomba nielewe, toka jera na kuwaza wewe. Mimi ni mjera jera, mjera jera, mjera jera. Ni mwenzako mi mjera jera, mjera jera, mjera jera.
Wewe Chali.
Nini wewe? I say unankata simu I say. Mimi naangalia mpira I say. Cheni yangu unankata wenge. Wewe una kideri nini wewe? Unankata simu. Mimi naangalia mpira unankata simu I say. Mtu mwingine bwana unankata simu.
Sasa ndo nini?
Sinaangalia mpira. Wanasemaje? Hata wanasayansi wanasema ukiwa una stress za mapenzi na unawaza sana mapenzi kama mimi mama Chanja alivyoniumiza, inatakiwa uangalie kama ni mziki au mpira. Bwana, unaangalia zako mpira, unapoteza mawazo, feelings zote zinaisha. Mimi nimekaa zangu naangalia mpira hapa, unaletea mababa hivyo aisee, unaletea maujinga ujinga aisee. Aisee, umekata simu kweli kweli. Hamna siku ulonikela na kuniuzi. Naangalia mpira kweli unakata simu. Unakata wenge. Aisee. Aisee jamangu aisee.
Sawa, lakini sio mpira huu hapo. Wenzako wakitaka kuangalia mpira wanaenda kuangalia mpira kwenye mabanda ya video, wanaenda kuangalia mpira. Sasa unaangalia mpira. Ndio nini sasa? Mimi baadaye nitakupeleka ukaangalia mpira. Watu ambao wanacheza mpira. Sio unaangalia mpira, unaangalia mpira gani huo? Hebu acha ujinga bwana.
Ndio itakaa hapa. Twende ndani.
Sasa unaniharibia starehe aisee, naangalia mpira.
Sasa hivi nini twende ndani?
Wewe bwana.
Jela nimejifunza vingi sana, mwenzenu nimeona mengi sana.
Shemeji! Shemeji! Jamani. Hivi macho yangu au?
Hivi wewe una akili kweli? Una akili kweli? Acha kushobokea shobokea watu, unamwona mtu unamshobokea shobokea tu, shemeji shemeji, nani shemeji yako wewe?
Kwa ina maana mimi unijui jamani?
Wewe nani bwana, acha shobo. Unamshobokea shobokea mtu wewe dada, una kideri nini wewe?
Mimi dada yake Mama Chanja.
Wewe dada yake Machanja. Yupi huyo?
Si mwana?
Hey, mwana. Shemeji mwana.
Ndiyo.
Aisee, yaani umebadilika kweli, yani mtu ukitoka jela watu wanabadilika kweli kweli. Yaani sijui kikalola hiki cha 3,000 kimekubadilisha, umeng'ala, umenawiri, umedamshi wewe. Umependeza kweli kweli.
Embu kwanza, embu acha hayo mambo. Umetoka lini jela?
Ni stori ndefu. Ni stori ndefu kabisa. Mimi nimetoka jela kibahati bahati tu. Ni stori ndefu mamangu, usitake nikusimulie, nitalia hapa, nitaongeza majungu, nitalia kweli kweli. Mamangu ngoja nikwambie, sawa eh? Mimi nimetoka jela ni kwa ajili ya mke wangu Mama Chanja. Nampenda sana Mama Chanja. Nimetoka jela nikasema ngoja nitoke jela niende nikamsalimia Mama Chanja. Nikamwone Mama Chanja, mimi niishi naye Mama Chanja. Nafika nyumbani namkuta Mama Chanja yuko na kijamaa, wanapetipetiana, wako ki Valentine Day kimahaba mahaba, wapo kimapenzi mapenzi. Milo yangu kweli imenuma kweli. Mama Chanja kunisaliti mimi. Mama Chanja anasaliti mimi. Nilikuwa na rafiki yangu yule akaniambia, nitakustiri wewe, nitakuhifadhi. Twende nyumbani kwangu ukaishi. Mama Chanja kweli ananifanyia mambo ya kijinga, anakaa na kijitu akina mbele, akina hata nyuma. Yesu na Maria, nitamfanya mtu kisusio. Nitampiga mtu betoni akivunjika analipa.
Pole, mimi nitaongea naye. Wala hata usijali.
Shemeji, nikwambie kitu. Hivi ninavyokuambia mimi Mama Chanja hajui kama nimerudi. Mimi nilivyomfumania tu nikamwona yuko na mtu. Mimi nikajengua, nikasema aka aka aka, ya nini marumbano? Ngoja nikae pembeni. Ni sasa hivi niko kwa rafiki yangu. Mama Chanja hajui. Ila nakuomba shemeji, kaa chini, niko chini ya matendegu yako, niko chini ya miguu yako shemeji. Kaa chini uongee na Mama Chanja, umwambie badilika ise. Amtoe yule mtu, mimi rudi pale. Nampenda Mama Chanja wangu jamani. Shemeji yangu leo imenuma, nitamfanya mtu, nitamtoa utumbo. Nitautoa mtu utumbo.
Basi, basi shemeji yangu pole.
Nitamtoa tu utumbo na mtoa na ubongo hapa nifaidishe kunguru.
Basi nitaongea naye.
Shemeji, kaa uongee naye.
Nitaongea naye.
Kaa uongee naye. Na usimwambie kama nimekuja.
Siwezi kumwambia. Mimi kwanza nimefurahi umetoka.
Aisee shemeji.
Basi bwana pole.
Fanya ongee naye.
Haya.
Kumbe nilikuwa naenda huku.
Unaenda huku.
Aisee.
Pole.
Fanya hivyo shemeji yangu.
Jamani. Kweli jamani, jela jela.
Jela kuna funza, jela kuna nyosha, wapo wenye makosa na wasiokosa, wapo wenye hatia na wasio na hatia.
Yaani hapa najifunza kuogelea, na nikishaweza kuogelea ni mimi nakuwa nazama chini, napiga norinda, nazama chini ya maji kama kwenye swimming pool au bichi, nazama chini ya maji, nazama, nakaa miezi, wiki, wiki 8, nakaa miaka 4.
Jela.
Nikiibuka watu wanapiga vigelegele tu, wanapiga makofi, nachukua kombe, nachukua tuzo ya kuogelea. Sitaki stress za kumwaza Machanja, sitaki, sitaki tena, sitaki tena mapenzi yaniumize. Aisee, aisee, sitaki mapenzi yaniumize. Na nishaanza kuweza kuogelea hapa. Hapa sasa nakuwa fundi. Najifunza kuogelea mimi, sitaki kuanza mwanamke tena. Mapenzi hayaniumizi. Nijifunze kuogelea kuanzia bichi mpaka kwenye swimming pool.
Wewe Chali unafanyaje hapo?
Aisee jamaa wangu, aisee. Hapa mimi najifunza kuogelea. Najifunza kuogelea, nataka niwe mwogeleaji maarufu. Nisiwe na mwaza tena Mama Chanja. Yaani nataka niwe ni kama naenda kwenye swimming pool, naenda kule Angwisa au naenda kwa mzungu kwenye swimming pool pale. Nachumpa nazama chini, nakaa wiki, wiki 3, miezi 4, nakaa mwaka, nikiibuka nimeibuka. Yaani nikiibuka kila mtu anajua kabisa huyu kweli ni bingwa wa kuogelea. Hapa najifunza kuogelea, sitaki tena nimwaze Mama Chanja. Never ever forever. Never ever. Simwazi tena Mama Chanja.
Unaona sasa?
Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanaumiza kweli kweli. Sitaki nimwaze Mama Chanja. Hii, bora niwe naogelea tu.
Unakoelekea na kuwasha makofi. Yaani wewe una akili kabisa wewe. Yaani unachukua beseni la kuosha vyombo unakuja yaani kuogelea eti.
Mimi najifunza kuogelea. Wewe hutaki niwe bingwa wa kuogelea, niwe naokoa watu. Mimi naogelea hapa niwe najitoa stress. Sitaki stress kabisa za kumwaza mama Chanja. Bora niwe naogelea na chumpa zangu kwenye swimming pool, nikichumpa nikipiga hiyo norinda. Nikienda huko chini nakaa miezi 4 5, wiki mbili, nakaa mwaka huko chini, nazama chini kabisa. Naenda chini kabisa kwenye kina kirefu. Nikiibuka nimeibuka. Watu wanapiga makofi wanashangilia tu. Wewe unaona ajabu?
Chali, unapoelekea unanipanda kichwani.
Nakupanda kichwani mimi na ngazi aisee.
Muda sio mrefu na kuwasha makofi. Yaani beseni la kuoshea vyombo, uona kuja unaogea? Kweli? Uone kama unajizalisha mbele za watu? Eh? Unaleta picha gani yani mbele ya jamii? Majirani wanaokuona hapa wanakuchukuliaje yani? Eh? Unaogeleaje kwenye beseni?
Si ndo najifunza mdogo mdogo.
Eh, mwacha ujinga, twende ndani. Acha ujinga, unajizalisha hapa, twende ndani.
Aisee.
Mama wangu, hapa mimi nataka nikuimbie kwanza.
Mm.
Nataka nikuimbie. Alafu ukiona sauti yangu nzuri inavutia, unatakiwa unipeleke guest. Eti guest tena. Unipeleke nani? Unipeleke studio nikarekodi ili nitoe songi ili nani mimi niwe star.
Sawa, nakusikiliza, imba. Sikiliza.
Sawa. Ni wewe ulosema kila nikiwa na shida nikueleze. Ni wewe kila ninapokuja na shida unanisaidia. Ni wewe ulosema nikileta shida zangu utanisaidia. Ni wewe ulosema kila nitakachokuambia utonikatalia. Ni wewe ulosema kila nitakachosema utanikubalia. Unaonaje hapo mpenzi?
Nitakupeleka studio mpenzi.
Sauti ipo au unaning'onga kisogo?
Umeimba vizuri.
Sawa. Sasa mimi bwana na wazo ambalo hilo wazo langu ni la kupata pesa. Sawa. Wazo langu mimi ambalo nimeliwaza, nafikiria hii nyumba tuiuze.
Sawa, sio wazo baya, nitalifanyia kazi. Lakini si unajua hii nyumba ni ya mume wangu, alafu ukizingatia mimi ni muolewaji tu hapa, sina mamlaka nayo yoyote.
Sasa hapo umezingua, unazingua. Unalifanyaje kazi wakati wazo tayari mimi nishakupa na wazo wewe unatakiwa tu ulitilie tiki ili mambo yaende. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu nataka hii nyumba tuiuze. Tukishaiuza unaninunulia mimi nguo nini, viwaro nini, nivae nipendeze na nini. Si unajua mimi napenda kuishi kisharubaro na nini. Si unaelewa? Nikivaa nikipendeza lazima watu hapa kijijini kwanza wakuonee wivu kuwa na mimi. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Alafu sasa ili hapa kijijini watu wasikupokonye baada ya mimi kupendeza, inabidi sisi tuondoke zetu tukaishi mjini. Kwa sababu hela najua itabaki. Kwenye nguo kama imetumia gharama nyingi sana, lakini haiwezi kumaliza hela zote. Kwa hiyo hela iliyobaki ile tunaenda zetu mjini tunapanga guest. Tukipanga guest sisi tunakaa hapo guest kule kuna guest fresh tu watu wanaweza wakaishi na mambo yakaenda. Baada ya hapo sasa hela itakayokuwa imebaki hiyo ndo unanipeleka mimi studio, naenda kutoa songi. Nikitoa songi kali tukilisimamia vizuri, maana yake mimi naishi kistaa, tunaishi kistaa, tunapata mihela, mambo yanakuwa mengi. Au wewe unasemaje katika hilo?
Ni kweli, ila jela sio kaburi. Ya Mungu mengi, anaweza akarudi, afa akakuta nyumba yake nimeuza, ikawa tena napata shida pa kukaa, inakuwa tena sio kitu kizuri unajua.
Sasa wewe hapo ndo unapozingua. Ambacho wewe hutakiwi kukiwaza kabisa ni kuhusiana na swala la mume wako. Kwa sababu gani unajua? Mume wako yule yuko jela. Na kila mmoja hapa kijijini anajua kesi ambayo inamkabili mume wako hawezi kurudi leo wala kesho. Usichokijua, ile kesi ya mume wako ile ni ya kifungo cha maisha. Sasa wewe fikiria umri ule alionao mumeo amefungwa mpaka akija kurudi hapa, mpaka aje kusema kurudi hapa lini? Yule anarudi maiti. Na nikwambie ukweli, unatakiwa umsahau kabisa, kwa sababu hata kama akitokea amekufa kule, akifa kule hawezi kuletwa hapa kuzikwa. Anazikwa kule kule, hiyo inakuwa mali ya serikali.